Lakini ujumbe wangu unasema lazimisha imani ya muujiza.
My message: force the faith of miracles.
Sema na mimi, lazimisha imani ya muujiza.
Say, force the faith of miracles.
Sema tena. Sema tena. Kwa sauti tena. Ndiyo, lazimisha imani ya miujiza.
Force the faith of miracles.
Kuna imani ya kawaida,
There is no more faith.
unaingia kanisani, unaimba, unasali, unatoa sadaka, unaondoka.
You go to church, you sing, you pray, you give offering and go away.
Pokea, pokea ni kawaida.
Receive, receive is normal.
Lakini kuna imani ya miujiza.
But there's the faith of miracles.
Na mimi nataka leo uanze kujengwa katika shauku ya kutamani imani ya miujiza juu ya maisha ya kwako.
I want to do. You start being built in the desire of desiring the faith of miracles upon your life.
Kwa sababu wewe umeumbwa kimiujiza.
You are created miraculously.
Maisha yako ni miujiza.
Your life is a miracle.
Unapolala usiku au unapopumzika usiku,
When you sleep or rest at night,
usingizi unapokuja, wakati mwingine hujitambui.
when the slumbering comes, at times you don't recognize yourself.
Unashangaa ghafla tu umeshapotea.
You may suddenly you're lost.
Unakwenda kitandani mwenyewe sawa, unajifunika nguo sawa, lakini unapoanza ule unapopotea potea hujielewi.
And then you go, then you close yourself. When you start getting lost, you don't understand yourself.
Na unapokuja kuamka
When you come to wake up,
unajisikia mwenyewe umefanya nini? Umeamka tu.
you feel like you've woken up.
Hey, kumekucha.
It's already early in the morning.
Huu na wenyewe ni muujiza kwako.
This is a miracle to you too.
Sema amen.
Say amen.
Lakini angalia unapokula chakula.
But look, when you eat food, you eat food and it's grinded in your body,
Unakula chakula kinasagwa ndani ya mwili wako mpaka kinabaki makapi, kinakuwa laini.
and then it remains as traps. It is softened.
Alafu kunakuwa na sukari, ile glucose inafyonzwa kwenye vimishipa, inaingia kwenye damu, mwili wako unaanza kupata nguvu.
Then there's glucose sucked in the muscles. It gets in the blood and the body gets fat.
Alafu makapi unaenda chooni unasema ni kinyesi, unajisaidia.
And you go to the washroom and assist yourself.
Jiulize swali, anayekisaga iko chakula ndani ni nani?
Ask yourself, who grinds that food within?
Kuna kinu kule ndani?
Is there a pot in there?
Kuna mashine gani huko ndani ya tumbo lako?
What machine is there in the body?
Iko mashine ya Mungu.
There's the machine of God.
Ni nyongo inayoangukia kwenye chakula, chakula kinasagika.
It is the bile that falls on the food, and the food is grinded.
Baada ya masaa 4 tayari kimeshakuwa makapi.
After 4 hours, it is already done.
Kinachotakiwa kimeshachukuliwa, ambacho kinatakiwa kinatoka kama kinyesi.
And it's taken out as dirt.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Huo ni muujiza kwako.
That is a miracle to you.
Huo ni muujiza. Wewe umeumbwa kimaajabu ajabu kweli kweli.
That is a miracle.
Maisha yako wewe ni muujiza.
Your life is a miracle.
Pumua yako ni muujiza.
The way you breathe is a miracle.
Kuna oksijeni unayoivuta wewe ambayo haulipii.
There is oxygen that you breathe in and you don't pay.
Ikistop hiyo, ukikosa, tayari unaanza kuhangaika.
When it stops, you start struggling.
Wanaokea mpaka na mipira. Mwekeni oksijeni. Baadaye umeondoka.
Then they put oxygen in you. Then you're gone.
Wewe ni wa miujiza.
You of miracles.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kuishi kwako ni miujiza, asikudanganye mtu.
The way you live is a miracle. No one should deceive you.
Unahitaji kuwa na mawazo ya kuishi kimiujiza miujiza.
You need to have thoughts of living miraculously.
Uhai wako hivyo ulivyo ni miujiza.
Your life, the way you are, is a miracle.
Ulivyozaliwa, umezaliwa kimiujiza.
The way you're born, you're born miraculously.
Ulivyomzaa mwanao, umemzaa kimiujiza.
The way you bore your child, it's a miracle.
Uchungu wa ajabu kama unataka kufa, alafu ghafla baada ya kiumbe kutoka, mwili umekuja, kama fahamu zilikata, tayari uko kawaida.
Great labor pain as you want to die. And suddenly, after the being coming out, the body comes out, and you get your conscience in a second.
Ndani ya sekunde uko mzima.
You're whole.
Hapa naongea na wamama sana sana.
I'm speaking with women here.
Uwe hai.
Be alive.
Uko kimiujiza miujiza.
You are miraculous.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo maisha yako lazima yawe na shauku ya kuona miujiza.
So your life must have passion to see miracles.
Miujiza kwenye biashara zako, miujiza kwenye afya yako, miujiza katika familia yako, miujiza katika imani yako, miujiza kila eneo.
Miracles in your businesses. Miracles in your health. Miracles in your family. Miracles in your faith. Miracles in every place.
Uwe hai.
Be alive.
Na wapenda hawa watu hawa walioenda kwa Yesu, alafu wakawa na imani
I love these people that went to Jesus and they had faith
inayolazimisha miujiza.
that forced miracles.
Marko sura ya 2, Biblia inasema mstari wa kwanza, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Mark chapter 2, the Bible reads from verse 1.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakitafakari mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambie yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Hebu sema namna hii, sauti yako, hatujapata kuiona kamwe.
Like this. We've never seen before.
Sema tena. Aha. Hebu naomba mtafsiri wangu airudie pale hilo andiko.
Mark chapter 2 and verse 1. And again he entered Capernaum after some days, and it was heard that he was in the house. Immediately many gathered together, so there was no longer room for him to be received, nor even near the door, and he even preached the word to them. They then came to him, bringing a paralytic who was carried by four men. And when they could not come near him because of the crowd, they uncovered the roof where he was. So when they had broken through, they let him down on the bed on which the paralytic was laid. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." And some of the scribes were sitting there and reasoning in their hearts, "Why does this man speak blasphemy like this? Who can forgive sins but God alone?" But immediately when Jesus perceived in his spirit that they were reasoned thus within, he said unto them, "Why do you reason about these things in your heart? Which is easier, to say to the paralytic, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Arise, take your bed and walk'? But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins." He said to the paralytic, "I say to you, arise, take your bed and go to your house." Immediately he arose, took the bed, and went out in the presence of them, so that all were amazed and glorified God, saying, "We never saw anything like this."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jesus be praised.
Uwe hai.
Be alive.
Biblia inaeleza ripoti nzuri sana ya Yesu yuko ndani ya sinagogi, yuko ndani ya nyumba mojawapo, na watu wamekusanyika wanamsikiliza.
The Bible explains this good report of Jesus in the synagogue, or he was in the house, one of the houses, and people were gathered there. They were listening to him.
Lakini huko nje kuna watu waliokuwa na shauku ya muujiza.
But out there, there were people who had passion for miracles.
Kuna watu walikuwa na shauku ya muujiza mkubwa.
The people who were excited for great miracles.
Kuna watu waliokuwa na Kiu ya miujiza mikubwa.
The people who had thirst for great miracles.
Kuna watu walikuwa na imani ya kulazimisha miujiza mikubwa.
There are people who had the faith to force great miracles.
Wale watu walikuwa wanne, wamembeba mgonjwa wao ndani ya godoro au juu ya godoro, na wamembeba huku na huku, kila kitu anafanya hapo hapo.
Those people were four of them. They carried the diseased one on the mattress. And they carried him from one side to another. And he did everything there.
Kama kumlisha ni hapo, kama ni haja ndogo ni hapo, kama ni haja kubwa ni hapo.
If it's feeding him there, if it is assisting himself, it was there. If it was great assisting there.
Amepooza mwili mzima.
He was paralyzed in the whole body.
Walipofika wale watu wanne na mgonjwa wao watano, maandiko yanasema kwa sababu ya wingi wa watu, kwa sababu ya umati wa watu waliokuwa wamemzonga Yesu mpaka nje, hawakuweza kuingia naye ndani, hawakuweza kumsogelea Yesu.
When those four arrived there with their diseased one, which was five, the scripture says because of the plentiness of people, because of the crowd of people that were surrounding Jesus out there, they could not get inside with him. They could not come close to Jesus.
Wakaanza kufikiria, hatuwezi kumuona Yesu, hatuwezi kumgusa Yesu, hatuwezi kupata mkono wake, hata sauti yake huenda ikawa ni shida kuisikia.
And they started thinking, we cannot see Jesus. We cannot touch Jesus. We cannot get his hand. Even his voice maybe. It's a problem to hear it.
Sasa tunafanyaje?
What do we do here?
Turejee makazi na mgonjwa wetu akatufie nyumbani, akatufie makazi, au tufanyeje?
Should we go back to a residence that he dies at home, that he dies at the residence? What should we do?
Wakapata mawazo, wakazunguka ile nyumba, wakaona mahali fulani kuna dari, wakaona paa, wakasema tutapanda juu ya paa, tutapiga picha vizuri, tutaangalia chini vizuri, usawa aliokaa Yesu tutatoboa usawa huo huo.
And they got thoughts. They surrounded the house. They saw there was a roof somewhere. They saw the roof. And they said, we'll get into the rooftop and we'll take a good picture there. We look downward in the stage where Jesus was. And we will break that in place.
Wakapanda kule juu, wakaenda wakapasua dari.
And they climbed up there. And they went and broke the roof.
Hawakuogopa wala hawakuwa na mashaka kwamba waliotengeneza ile nyumba, waliojenga ile nyumba
They didn't fear. They didn't have doubt that the ones that made the house, the ones that built the house,
watawashtaki, watawapeleka mahakamani, watawafunga, watadai fidia.
they will go and claim upon them. They will take them to court. They will bound them. And they will ask for their payment.
Hawakufikiria hayo.
They didn't think about that.
Waliwaza kwamba leo sisi tunachohitaji ni jambo moja tu, ya kwamba mgonjwa wetu apone.
They thought that today we only know one thing, that our disease won't be healed.
Tunataka muujiza.
We want the miracle.
Mambo ya kushtakiana baadaye, mambo ya kupelekana mahakamani baadaye, mambo ya kusemana vibaya baadaye.
The things of blaming each other is later. Things of taking to court, it's later. The things of speaking badly, it's later.
Tunalotaka ni muujiza utokee.
We want the miracle today.
Wakapasua dari, wakapata tundu, wakamchukua mgonjwa wao, wakamshusha taratibu.
And they broke the roof. When they got the hole, they took the diseased one and they brought him down slowly.
Yaani Yesu yuko mahali kama hapa niliposimama mimi, alafu jamaa wakapasua pale juu, alafu wakaanza kumshusha taratibu kwa kamba, wakamshusha.
Well, Jesus was a place like this, where I'm standing, and they broke up there. And they started bringing him down slowly with a rope. They brought him down.
Yesu anaongea, anafundisha, anafundisha, mara anasikia ndii mbele yake.
And Jesus was speaking. He was teaching. He was teaching. And he had something fall before him.
Nacheka kwa sababu sipati picha namna ambavyo alivyosumbuka na lile tukio.
I'm laughing because I don't get a picture how he is around with that action.
Alikuwa disturbed na tukio lile, maana ghafla mtu huyo mbum mbele yake.
He was disturbed by the action. Suddenly someone was before him.
Nini?
What is this?
Kama alikuwa anazungumza habari ya mpanzi alitoka, Mungu anaweza, lakini ghafla mbum.
If he was speaking about the flower, that God is able, then suddenly
Unajua unahama kidogo katika ujumbe, alafu
you shift from the message and he looks up
anaangalia juu, jamaa wako wanachungulia,
and the people were looking down.
alafu mtu wao anamwambia ndio huyo hapo.
And the person is saying, he's the one.
Hatutaki kurejea naye akiwa kwenye godoro, hatutaki kwenda kumzika huyo.
We don't want to go back with him on the mattress. We don't want to go and bury that one.
Akawatazama, akaiona imani yao, akaiona imani ya kulazimisha muujiza, imani ambayo si ya kawaida.
And he looked at them and he saw the faith. He saw the faith of forcing a miracle. The faith that is extraordinary.
Imani ya kulazimisha miujiza huwa haishindwi.
The faith of forcing miracles in this matter.
Umekuja hapa leo, nimeipenda imani yako.
You have come here today. I've loved your faith.
Lazima utapokea muujiza wako, lazima utapokea baraka zako.
You must receive your miracle. You must receive your blessings.
Akatazama,
And he looked.
akawaangalia watu pembeni,
And he looked aside.
akasema, kijana,
He said,
umesamehewa dhambi zako.
you're forgiven of your sins.
Swala sio dhambi, anataka kupona huyo.
The thing is not the sin. He wants to be healed.
Hii habari ya kusamehewa dhambi imetoka wapi tena?
The thing of being forgiven the sin, where does it come from?
Huyo amepooza.
He is paralyzed.
Uwe hai.
Be alive.
Huyo amepooza huyo.
He is paralyzed.
Umesamehewa dhambi zako.
You are forgiven of your sins.
Bwana mkubwa, Tunataka tusikie habari ya umeponywa.
Lord.
Hiyo dhambi hiyo si hatuijui.
He wants to hear of being healed. We don't know of the sin.
Hello?
Hello.
Kuna wakati mtumishi wa Mungu anaweza kusema jambo likaonekana kwako wewe kana kwamba kakosea.
There is a time the servant of God, he can speak something and be seen to you as is wrong.
Hajakosea, ameona kwenye mzizi.
He is not wrong. He is seen in the roots.
Anataka ang'oe mzizi.
He wants to uproot the roots.
Au kati mtu juu juu tu, akati mti juu juu kwenye matawi, anang'oa kwenye mzizi.
You don't just cut the tree up there. You don't cut the tree in the branches. He uproots the roots.
Yesu alipomtazama kwa jicho la kinabii, kwa jicho la mwonaji, kwa jicho la msafiri.
When Jesus looked at with the prophetic eye, with the eye of the seer, with the eye of the traveler,
Ay. Msafiri alikuwa kazini.
and the traveler was at work.
Sielewi alikuwa anatumia chombo gani kusafiri hapa Yesu.
I don't know your season. What vessel to travel with?
Ni boti ya kiroho, ni ndege ya kiroho, ni baskeli ya kiroho, ni gari la kiroho, lakini akamtazama akasafiri naye.
Is it the spiritual boat? Is it the spiritual airplane? Is it the spiritual bicycle? Is it the spiritual car? But he looked at him and traveled with him and said, you are forgiven of your sin.
Akamwambia, kijana, umesamehewa dhambi zako. Yale maneno aliyoyasema kwa sauti, maandiko anasema waliokuwa wanamsikiliza kama walikuwa ni Mafarisayo na waandishi na Masadukayo, walisikia.
The words he spoke powerfully. The word says, those who were listening, if they were Pharisees and the scribes and Sadducees, they had it.
Waliposikia wakasemezana wenyewe, wakasema, anakufuru huyu, ni nani awezaye kusamehe dhambi chini ya dunia isipokuwa Mungu peke yake?
When they had it, and they spoke to each other and said, he is against them. Who can forgive sin in this except God himself?
Anakufuru huyu, aya ameyatoa wapi?
He is going against it. Where did he get this?
Anakufuru huyu.
He is going against it.
Yesu akatambua mawazo yao.
And Jesus recognized the thoughts.
Sema akafahamu mawazo yao.
Say, he knew the thoughts.
Sema akatambua mawazo yao. Ukiwa kwa baba yangu hapa, anakufahamu mpaka mawazo yako.
When you're in my Father's place here, he knows even your thoughts.
Sio mahitaji yako, mpaka mawazo yako.
Not your needs, even your thoughts.
Anafahamu mpaka jina la bibi yako.
He knows even your grandmother's name.
Anafahamu ulikotoka na unakoelekea.
He knows where you come from and where you're heading to.
Sema amina.
Say amen.
Nilikutana na mtu mmoja juzi, akaniambia, Prophet, ulikuwa unafuatilia ibada.
I met someone in the past days. He said, I was following up on the service.
Kuna yule dada ulimwambia unaitwa nani sijui nani? Si kitu. Nani? Mwasiti. Mwasiti. Na mimi nashaanza kusahau sasa. Sipo. Ulimuita jina lake ukamwambia una jina la bibi yako.
You called her name. And told her you have your grandmother's name.
Jina ulilonalo sijui Mwasiti ni la bibi yako.
The name was Masiti. It's your grandmother's name.
Ulijuajuaje?
How did you know this?
Ulionaonaje? Nikamwambia wataka kuwa prophet, njoo darasani.
How did you see this? Said, you want to be the prophet, get in the class.
Mtumishi mmoja wa Mungu, nikamwambia na wewe kama wataka kuwa prophet kaa darasani.
So if you want to be a prophet, get in class.
Nikwambie vizuri kama prophet, nikufundishe A, B, C, D ya huduma ya kinabii.
That I tell you well, as a prophet, I teach you A, B, C, D of the prophetic ministry.
Sema amina.
Say amen.
Anasema natamani kujua prophet.
So I desire to know prophet.
Yaani ulimuita Mwasiti, alafu una ili jina sio la kwako, la bibi yako. Alafu ukaanza kumwambia anayoyapitia mpaka ya bibi yake na yeye anayoyapitia.
You have a name that is not yours. And you told him what is going on.
Nilikaa chini prophet nikasema huyu jamaa vipi?
And I sat down, prophet. I say, what's wrong with this guy?
Nikamwambia no, ilikuwa ni ofisi yangu mimi.
I say, no. It was my office.
Nikamwambia nilikuwa nimesimama katika ofisi yangu mimi.
I told him I was standing in my office.
Hapo ulipo nikisema nije, hakuna utakachonificha wewe.
Where you are, when I say I should come there, there is nothing that you hide from me.
Hakuna utakachonificha.
There is nothing that you hide.
Nije nisije?
Should I come or not?
Ha? Ila usinichagulie cha kuongea. Nikikwambia jana ulikuwa guest, nivumilie.
If I tell you in the guest yesterday, you could come.
Usinichagulie lakini.
Do not choose it for me.
Amen.
Amen.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Of course mengine huwa tunayameza.
We swallow the rest.
Huwa tunayameza. Nikamwona mtu mmoja siku moja, nikamtazama alafu nikaona namna ambavyo ametoka guest alafu kaenda kampiga mke wake.
I saw somebody in the past day. I looked at him and saw him. The way he's come out from the guest and he went to hit his wife.
Nikamwambia mkeo yuko wapi?
I asked him, where's your wife?
Nikamwambia nini kimetokea kwa mke wako?
Say, what happened to your wife?
Amna. Nikasema nakuacha wewe.
Say, there is nothing, and I left him.
Nakulia kobis, nakuacha, nakumezea kidogo. Sema amen.
Say amen.
Kuna vitu vingine kama prophet naweza kuviona kwako na nisiviseme kwako.
There are other things as a prophet I can see to you, and I don't speak them to you.
Sema amen.
Say amen.
Lakini akinilazimu Mungu nikuone pembeni, nitakwambia pembeni.
If God forces me to see aside, I'll tell you aside.
Sio vyote nitakwambia Bwana amenionyesha 1 2 3 4.
I will not tell you all that the Lord has shown you.
Mengine nitakuonyesha ni maafa.
1, 2, 3, 4. Others I'll show you it is calamity.
Ni nini? Ni maafa.
It is disaster.
Nitakuonyesha hapa, kumbe saizi mkeo mchumba wako anatazama.
I'll show you here.
Wakati naongea hapa namaliza kwako kule yeye chali.
Your wife or spouse is watching. While I'm speaking, and right there she falls.
Halo?
Hello?
Naongea hapa kule yeye chali.
I'm speaking here, and there she falls down.
Vipi alikuwa anaongea na Bi Suguye kwenye TV? Sasa ilikuwaje?
Did you see Prophet Suguye on the TV?
Hatujui sija na mapepo.
We think she has demons. It's not it.
Kuna mshikaji wake nabii alikuwa anaongea naye. Alafu yeye mwenyewe alikuwa hajui asilini.
The prophet was speaking to them.
Halo?
Hello?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uko tayari niongee na wewe?
Are you ready that I speak to you?
Hakuna kupigana mawe.
There is no stoning each other.
Hakuna kupigana mawe.
There is no stoning each other.
Nasema njoo. Ninakuona katika ulimwengu wa roho. Huko na mwanaume unaishi naye.
He says, speak to me. You're living with a man.
Na huyo mwanaume amekuletea watoto. Hao watoto baadaye nakwambia hao watoto hao unajua ni wa nani? Amekwambia kazaa nje, lakini kimsingi kwa dada yako. Kazaa na nani?
And you tell you that he's born with your sister.
Na dada yako. Haya, utafanyaje?
What will you do?
Utafanyaje?
What will you do?
Utachukua subutu.
You take it.
Degedege inaanza hapo hapo. Ukitoka salama hapa kwenye gari masaa 4 unawaza
If you come out safely there, you sit in the car for hours thinking about it.
unaweza kupitishwa kituo.
You may pass over the stop.
Ukifanikiwa ukafika kwako salama, unaweza kufungua mlango na mateke.
If you can arrive home safely, you can open the door by kicking it.
Kila aliyeko mbele yako ni adui.
Everyone that is before you is an enemy.
Watakuja kwa furaha, wa mami, hey, mbwa kwenda ku.
They come to follow you and say, go away.
Kwa hiyo sio vyote tunaweza tukaviongea openuni, sema amen.
We cannot speak everything. Say amen.
Lakini sio kwamba na Mungu anaonyesha kwa makusudi.
God is shown purposely.
Anaonyesha, tunakutana pembeni, tunazungumza na kuambia fanya hivi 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 bila kuleta madhara.
He shows it. When you sit aside speaking, he said, do this and that without bringing effects.
Kwa sababu unabii unapokuja unakuwa na kazi zake.
When prophecy comes, it has its works.
Unafariji, unaonya, unajenga.
It comforts, it warns, and it builds up.
Unabii unafariji, unaonya, unajenga.
When prophecy comforts, it warns, and it builds up.
Haubomoi,
It doesn't break down.
hauvurugi, hauchonganishi watu.
It doesn't scatter. It doesn't get people into conflicts.
Sema amen.
Say amen.
Utoke kwenye unabii alafu baadaye mnakwenda kurofishana huko, hiyo ni shida tayari.
And later, you're going to have conflicts. That is a problem already.
Uwe hai.
Be alive.
Okay, turudi hapa. Yesu akasafiri, anamwambia mgonjwa, kijana, umesamehewa dhambi zako.
And Jesus traveled and told the disease, you are forgiven of your sins.
Alipomwambia umesamehewa dhambi zako, wakaanza kuoji walio jirani na wapinzani wake, ni nani aweze kusamehe dhambi isipokuwa Mungu?
When he told him you're forgiven of your sins, they started questioning their opposers. Who can forgive sins in this name?
Maandiko yanasema akafahamu wanayowaza nafsi kwenye nafsi zao.
And the word says he knew what they were thinking in their souls.
Akamwambia, jepesi ni lipi?
And he said, which one is simple?
Niambieni, jepesi ni lipi?
Tell me which one is simple.
Kumwambia huyu mgonjwa umesamehewa dhambi zako, au jitwike godoro lako uende?
To tell this diseased one, you're forgiven of your sins. Or take your mattress and go.
Lipi jepesi hapo?
Which one is simple there?
Lipi linalowakwaza hapo?
Which one obstructs you there?
Wakawa wamekaa kimya.
And they were quiet.
Yaani kumwambia umesamehewa dhambi zako au kumwambia jitwike godoro lako uende.
We tell you that you're forgiven of your sins, or tell him, take your mattress and go.
Umesamehewa dhambi zako maana yake Mungu amekuhurumia, umeponywa magonjwa ya rohoni.
You're forgiven of your sins, this means God has pity.
Maana magonjwa ya rohoni ni dhambi.
You're healed of the problem. The spiritual disease is sin.
Magonjwa ya roho ni dhambi.
The spiritual disease is sin.
Ndio magonjwa ya roho.
That is a spiritual disease.
Akikuzidia hayo roho yako inakufa.
When it's more than that, your spirit dies.
Anasema jepesi lipi?
He said, which is simple?
Ni kuambia umesamehewa dhambi zako au jitwike godoro lako uende.
To tell you you're forgiven of your sins, or take your mattress and go.
Jitwike godoro lako uende maana yake ni uponyaji wa mwili.
Take your mattress there. It means physical healing.
Wewe ni mzima sasa.
You're whole.
Maandiko yanasema sasa akamgeukia Yule aliyepooza,
The word says, He turned to the one that was paralyzed and told him,
akamwambia, jitwike godoro lako uende.
take your mattress and go.
Jitwike godoro lako uende.
Take your mattress and go.
Nasema mara saa ile ile akachukua godoro akajibeba, safari kainuka, anaondoka.
And he said, suddenly, he took the mattress and he started rising and left.
Na wale wanatazama waliokuwa wanapinga.
And they were looking, the opposers were looking.
Sema niambieni, chepesi kipi hapa?
He said, look, which one is simple?
Umesamehewa au pokea uponyaji?
You're forgiven or receive healing.
Vyote vinawezekana.
All is possible.
Sema amen.
Say amen.
Amesimama anaondoka, wao wenyewe wakaanza tena kushangaa.
He was standing going, and they started being amazed.
Wanasema haijapata kutokea kabisa namna hii, muujiza wa papo kwa papo.
He said, it has never happened something like this. A sudden miracle.
Lakini pointi ya msingi iko wapi hapa?
Where is the important point there?
Yesu aliona imani ya waliomleta yule mgonjwa kwake.
Jesus saw the faith of the ones that brought the disease to him.
Aliona namna ambavyo walilazimisha mpaka kutia hasara nyumba, kuvunja paa la nyumba, kwamba mtu huyo aweze kupona, mtu huyo asife.
He knew how they forced until giving loss to the house, breaking the rooftop, that that person can be healed. This person shouldn't die.
Kuna wakati unaweza kuokoa familia yako ukiwa na imani ya kulazimisha.
There's a time you can save your family if you have faith of forcing things.
Kuna wakati unaweza kuokoa biashara yako ukiwa na imani ya kulazimisha.
There's a time you can save your business when you have faith to force things.
Kuna wakati unaweza kuokoa maisha yako ukiwa na imani ya kulazimisha.
There's a time you can save your life when you have faith to force things.
Lazimisha mpaka muujiza wako utokee.
Force until your miracles appear.
Marufuku kukata tamaa.
It is restricted to lose all.
Una HIV, muujiza wako upo.
You have HIV. Your miracle is there.
Una kansa, muujiza wako upo.
You have cancer. Your miracle is there.
Una kisukari, muujiza wako upo.
You have diabetes. Your miracle is there.
Una uvimbe kwenye kizazi, muujiza wako upo.
You have fibroids in the uterus. Your miracle is there.
Hauna uzao, muujiza wako upo.
You don't have offspring. Your miracle is there.
Muujiza wako upo.
Your miracle is there.
Muujiza wako upo.
Your miracle is there.
Muujiza wako upo.
Your miracle is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Yesu nimekwambia amefanya miujiza mingi.
Jesus, I told you he did a lot of miracles.
Na kama mjumbe wa Yesu niliyoko mahali hapa, akinituma akanipa siku za kufanya miujiza,
And as the messenger of Jesus that is here, if he sends me and he gives me days to perform miracles, I must fulfill it.
lazima nitekeleze. Sema amina.
Say amen.
Mwanadamu hupanga, lakini Mungu huthibitisha mipango.
Man plans, but God establishes the plans.
Leo Mungu akathibitisha mipango yako.
Today, God shall establish your plans.
Una mipango gani ambayo haitekelezeki?
What plans do you have that are not fulfilled?
Una mipango gani ambayo ni migumu kutimia?
What plans do you have that is hard to be fulfilled?
Nataka leo nitakapokuwekea mikono, mipango yako ikatimie kirahisi.
Today is I lay hands on you. Your plans should be fulfilled simply.
Mipango yako itekelezeke kirahisi.
Your plans should be fulfilled simply.
Mipango yako itimie kirahisi.
Your plans should be accomplished simply.
Itimie kiwepesi.
They should be accomplished simply.
Itimie kiwepesi.
They should be accomplished simply.
Swala sio kuwa na pesa.
The matter is not having money.
Unaweza ukawa na pesa lakini mipango yako mingi inafeli.
You may have money and a lot of plans fail.
Mipango ya kupata watoto inafeli.
Your plans of getting children fail.
Na pesa unazo.
And you've got money.
Una mipango mizuri ya kutengeneza amani katika familia, lakini mipango yako inafeli hata kama una pesa.
You've got good plans of making peace in the family. But your plans fail even if you have money.
Unamchukua mkeo au mumeo, munakwenda out, munakwenda kwenye hoteli za 5 star, munakaa siku 3 siku 4, ni kula ni kunywa tu, lakini mkiwa kule kule hotelini zinatandikwa ngumi.
You take your wife or your husband and you go out. You go to 5-star hotels. You stay 3 or 4 days there. It's eating and drinking. But while you're there in the hotel, you're being in conflict.
Mkiwa kule kule chumbani zinachapwa.
While you're there in the room, you get into war.
Alafu mnarudi kwenye ndege, kila mtu anaangalia upande wake.
Then you go back to the plane. Everybody looks on the side.
Unajiuliza, ninafeli wapi?
And you ask yourself, where do I fail?
Ninashindwa wapi?
Where do I fail?
Unapanga, mnakutana mke wako ndani, leo nakwenda kufanya upatanisho, tukutane tuyajenge ndani.
You plan that you meet with your wife. Today I'm going to make reconciliation. That we meet and make it up inside.
Mkiwa kwenye kuzungumza, mmekaa sebuleni au chumbani, munaanza kwa furaha.
While you are in communication in the sitting room or in the bedroom, you start with joy.
Katikati ya mazungumzo vita zinaanza, mapambano yanaanza, hoja zinakataliwa, mnaanza kushikana makonde.
In the midst of communication, the war rises. The war rises. And the opinions are denied. And you start fighting each other.
Hapo hapo unahama na chumba au unahama kitandani, unalala chini.
And right there you say bye-bye to the room. Or you stop from the bed and sleep down.
Mipango yako inafeli.
Your plans fail.
Mwanadamu hupanga, lakini Mungu huthibitisha mipango.
Man plans. But God established.
Uwe hai.
Be alive.
Kitabu cha Marko kuna matukio ya kimiujiza hapa.
The book of Mark, the miraculous actions here in chapter 5.
Ile sura ya 5 kuna mtiririko nataka nikusomea wa kimiujiza ambayo iliambatana kwenye hii sura.
I want to read to you of miracles that went about in this scripture.
Marko 5 sura mstari wa 21.
Mark chapter 5, verse 21.
Marko 5 mstari wa 21.
Mark chapter 5, verse 21
Tusome mpaka mstari wa 34.
to verse 34.
Biblia inasema, nisikilize usiyekuwa na Biblia na nifuatishe mwenye Biblia.
The Bible reads, those without the Bible, listen and follow up.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kwenda ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu. Sema mkutano mkuu.
See the great crowd.
Sema wakamkusanyikia mkutano mkuu. Aha. Wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake. Hebu sema, na kuomba uje.
May you come
Sijaipenda sauti yako. Uweke mkono wako juu yake.
and lay your hands upon her.
Sema tena, uweke mkono wako juu yake. Sema tena, uweke mkono wako juu yake.
Say you lay your hands upon her.
Ishike hiyo. Mkono huwa unaombwa.
The hand is beautiful.
Mkono ukishagundua mkono si wa kawaida, nyenyekea uupate.
When you recognize that this is not a normal hand, be humble to get it.
Omba Mungu uupate.
Ask the Lord that you get it.
Na ukisha kuwa juu yako, tembea katika imani ya mkono ule.
When it is upon you, move in the faith of that hand.
Sema amina tena.
Say amen again.
Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Tunaendelea, wako njiani. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu, angalia, naomba niangalie, ni mfululizo wa matukio,
It is continuity of actions.
usichanganyikiwe.
Don't be confused.
Huyu mtu amemfuata Yesu.
This person followed Jesus.
Bwana, binti yangu mdogo yuko katika kufa, amekata kauli, naomba uje umwekee mkono apone apate kuishi.
Lord, my little daughter is about to die, and she comes back. Come and lay your hands on her.
Yesu akasema twende haraka, twende, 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 twende.
And Jesus said, let's go quickly.
Wakati wakiwa njiani wanakutana na mwanamke anatokwa na damu.
While they were on the way, they met a woman that was bleeding.
Hawajafika, upako ulioko ile pale ni wa kwenda kumponya binti Yairo.
They didn't arrive. The anointing that was there was going to heal the daughter of Jairus.
Upako wa saa ile ni wa kumponya anayekaribia kufa.
The anointing then was to heal the one that was about to die.
Lakini kumbe anaweza kutokea mtu katikati ya upako wa Miracle Friday ukachanganyika na upako wa siku tatu za miujiza, alafu akapokea ayayayayaya.
But somebody can appear in the midst of the anointing of Miracle Friday, and it be mixed up with the anointing of the 3 days of miracles, and they receive them.
Wewe sema amina kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Anaweza akawa amekuja mtu hana habari ya siku tatu za miujiza, lakini anaelewa leo ni Miracle Friday, na akasema naenda kwenye Miracle Friday, maana najua kila Ijumaa WRM Suguye ana Miracle Friday.
Somebody may come. Don't have the news about the 3 days of miracles, but he understands today is the Miracle Friday. He says, I'm going to the Miracle Friday. I know every Friday WRM, Suguye has Miracle Friday.
Na huyo mtu akafika hapa anasikia ziko siku tatu za miujiza.
And that person arrives here, and he is the 3 days of miracles.
Wacha nikwambie, unapata mara tatu.
Let me tell you, you get 3 of them.
Mara ngapi? Mara ngapi unapata?
How many of it?
Oho. Sikiliza 25 sasa, wanaenda wako njiani. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Kila daktari aliingiza mikono kwa huyu mwanamke, anatokwa na damu na hedhi, Amen.
Every doctor, when you put the hands in this woman, And she bled in, she got into a menstrual period for 12 years.
Miaka 12. Maandiko yanasema akateswa na mikono ya matabibu wengi.
And she was tortured by the hands of a lot of physicians, doctors.
Matabibu ni lugha ya kizamani, madaktari. Kila daktari alipekenyua, akachungulia, akaingiza.
Every doctor searched her.
Waliochukua mshikio kama una kamera wakaingiza, waliochukua sijui nini wakaangalia, waliosema leta hiki wakaletewa.
Those who took the cameras, and they all looked. Those who say, bring this, and it was brought.
Miaka 12
For 12 years, she wasn't healed.
hajapona. Kila dokta ana ripoti yake.
Every doctor has their report.
Kraskabra sadoshe bahada. Kuna mwanamke leo anaponywa hapa kupita kawaida leo.
There's a woman today, she's been healed here more than normal.
Kuna mwanamke anafunguliwa leo kimiujiza kupita kawaida saa hii.
There's a woman being delivered here miraculously, more than normal right now.
Wewe unanitazama ukiwa nyumbani kwako saizi, iwe kwa njia ya YouTube au kwa njia ya Facebook, midhali unanitazama saizi, wewe mwanamke ambaye madaktari wamekuchezea sana, Mungu ananiambia leo kuna muujiza wako unatokea saa hii.
You that is watching at your home right now, whether through YouTube or Facebook, as long as you're watching now, you woman that the doctors have played upon you, but God is telling me today, there's your miracle that is going to happen right now.
Kuna muujiza wako unatokea saa hii.
Your miracle is going to happen right now.
Kuna muujiza wako unatokea saa hii.
Your miracle is going to happen right now.
Shenraskara marahando. Anasema Marko 5:25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo. Amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanayokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia na kumweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Hebu sema, binti, imani yako imekuponya. Sema tena kwa sauti yako. Ndio, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hebu sema, imani ya kulazimisha muujiza.
See the faith of forcing miracles.
Rudia tena hapo. Sema kwa sauti yako kwa nguvu zaidi. Ngoja nimalizie alafu tuendelee. Nimalizie alafu tuendelee. 35. Muujiza umetokea hapo. Kumbuka wako njiani, mwanamke anaponywa huyo.
Remember, on the way the woman was healed.
Wanaenda kwa mzee Yairo kumfufua mtoto.
They were going to Jairus to resurrect the child.
35. Hata alipokuwa katika kunena, anamwambia yule binti, imani yako imekuponya. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa. Ripoti mbaya nzuri hiyo. Amechelewa njiani, anamponya yule mwanamke huku binti kafa.
He was late on the way healing that woman, and the daughter died.
Mwanangu, subiri kidogo. Subiri kidogo. Yuko njiani anamponya mwanamke, binti kule kafanya nini?
Baba yangu anasemaga kaudedi. Kafa. Kafa. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope. Na mimi nakwambia leo, usiogope. Taarifa ambazo umesikia zote, usiogope. Mwambie mwenzako kwa ujasiri, usiogope. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wake miaka 12. Muujiza yule mwanamke kutoka na damu ilikuwa ni miaka mingapi? Na huyu anayefufuliwa miaka mingapi? Na leo ni miujiza mingapi? Mungu ana nafsi ngapi? Na hapo upo katika ngapi? Na wewe uko katika vitivo vingapi? Wewe ni roho, nafsi na mwili. Unganisha, alafu lazima upokee muujiza wako leo. Sema amena kwa sauti yako. Sema amen. Leo ni siku tatu za miujiza mikubwa. Utapokea miujiza mitatu mikubwa siku ya leo. Utapokea miujiza mitatu mikubwa siku ya leo. Sizungumzi habari ya kesho, nazungumza leo. Leo ni mingapi? Mitatu. Tuna siku ngapi mbele? Tuna siku tatu. Leo ni siku ya kwanza, kesho ya pili, afu ya tatu. Mwambie mwenzako jipange sawa sawa. Mwambie jipange sawa sawa. Mwambie tena jipange sawa sawa. Mwambie kwa ujasiri tena. Tena. Aha. 42. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wake miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Nasema uwe hai. Mzee Yairo anaenda kwa Yesu akiwa na imani ya kulazimisha muujiza, kwamba lazima muujiza utokee. Lakini wakati anakwenda, kwa sababu ni mtu mzima, anajua hali za watu wanaokaribia kufa wakiwa wamezidiwa kwa ugonjwa zinakuwaje. Akamwambia, Bwana Yesu, binti yangu mdogo yu katika hali ya kufa, naomba uje umwekee mkono. Yesu akamwambia mzee, asema mzee akizungumza hekima hii, ana uzoefu na walio katika hali ya kufa. Akamwambia hakuna mjadala, twende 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 twende. Wakiwa njiani, Yesu katika ulimwengu wa roho ameshasafiri kule nyuma tayari, amen, ameshaponya wengine kule nyuma, lakini sasa upako wa kukatisha roho ya mauti umeshuka, na Mungu amemshuhudia kwamba utakapoenda kuweka mkono yule mtu hatakufa. Ndio maana akamwambia twende bila gharama yoyote, twende bila masharti yoyote, twende bila mikingamo.
Twende. Wakiwa njiani tunapewa taarifa za mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Miaka 12 ajui ukavu kama mwanamke, hajui kutulia. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu. Na maandiko anasema huyu mwanamke alishakata tamaa, alishavunjika moyo na hajui afanye nini. Come on, kraskabra kado saba. Unapovunjika moyo ndipo Bwana anapotokea.
When you lose hope, that is when the Lord appears.
Unapokata tamaa ndipo Mungu anapotokea.
When you lose hope, that is when God appears. When you fail, that is when God
Unaposhindwa ndipo Mungu anapotokea. Unaposhindwa ndipo Mungu anapotokea. Unaposhindwa ndipo Mungu anapoanzia. Mwambie mwenzako leo Mungu anaanzia hapo. Mwambie leo anaanzia hapo. Mwambie leo Mungu anaanzia ulipoishia.